Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu wewe mpendwa utakayetizama video hii. Samahani maana sitakuja nionekane kwenye video hii, lakini ninataka tu nizungumzie ya kwamba watu wengi tunachokiita wokovu leo sio wokovu, lakini tunakizani kwamba tunachokishika ndo wokovu. Nina mifano michache tu ambayo nitataka nikupe, alafu uilinganishe na unachokiita wokovu. Kuna watu ambao wanadhani kwamba kuokoka ni kile kitendo cha kuvaa vizuri, kuvaa kwa kujisitiri, ama kule kuto kuweka mikorogo ya aina yoyote. Mimi nataka nikwambie, kuacha kuweka mikorogo haina maana kwamba ndo umeokoka, ama kuvaa nguo za kusitiri haina maana kwamba ndo umeokoka. Kuna watu, kuna nchi ambazo asili yao wanavaaga tu nguo za kujisitiri. Angalia Uarabuni. Uarabuni hata kama hawamwamini Yesu, hata kama hawajasoma kile ambacho kiliandikwa kwenye Biblia kwamba na mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kusitiri, hawajakisoma hicho, lakini Waarabu au wakuti wanavaa ovyo ovyo, wanavaa manguo mabaya. Waarabu au kuti wanawake wanavaa suruali ovyo ovyo. Lakini hii ni kwa nini? Sio kwa sababu eti wokovu ndio umemfanya avae vile, no. Ni kwa sababu anafahamu kuvaa vibaya kuna athara gani, kuvaa vibaya kuna faida gani. Kwa sababu hiyo, kule kuvaa kwa star, usije ukasema kwamba ndio umeokoka kisa umeanza kuvaa vizuri. Wokovu ni kitu kingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu, kuto kuweka korokoro, kuto kujichubua, kuto kuvaa wigi, kuto kuvaa hereni, kuto kuvaa suruali, kuto kuvaa nguo ya kushika makalio, hiyo haina maana kwamba ndo umeokoka. Lakini kwa nini hauvai hivyo? Ni kwa sababu kwanza, moja, hatuvai kwa ajili ya Mungu, tunavaa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo injili ya mavazi ni injili nzuri. Ni injili nzuri, watu wanapendeza ndio, lakini sio tiketi ya kukupeleka mbinguni. Na ndio maana kuna majambazi wengi ambao wanavaa suti lakini ndani ni majambazi. Kwa hiyo usije ukatutishia nje kwa mavazi mazuri wakati ndani umeharibika sana brother. Usije ukatutishia. Kwa hivyo wokovu hauko nje, hamna. Wokovu hauko nje. Lakini kwa kusema haya sijeje kukumaanishia kwamba ndo uvae kama mnyama eti kwa sababu nimesema wokovu hauko nje. Nasema mtu ni utu. Fika mahali ufahamu ninavaa hivi vitaleta madhara eneo 1, 2, 3, 4. Lakini ukisema kwamba umevaa kwa ajili ya Mungu, Mungu mwenyewe hata ukiwa unavaa anakuona wewe ni mtupu. Hilo ni la kwanza. Kuna jambo la pili, wanasema kwamba wokovu ni kule kuwa na mali nyingi. Mimi nawaambia wokovu sio huo. Kuna watu walikuwa hawana chochote, lakini leo pia kuna watu ambao wana mali nyingi hata kama hawamjui Yesu. Akina Michael Jackson walikuwa ni watu ambao wana hela yao, lakini Yesu hawakumjua. Kwa hiyo unakuja kuangalia wokovu sio mali, sio mali. Ni kweli Mungu anaweza akakupa kwa sababu ya malengo yake mwenyewe, anaona pengine unafikiria ndio hivyo. Lakini wokovu sio kuwa na mali nyingi. Wokovu sio kuwa na fedha nyingi. Wokovu sio kuwa na mke. Wokovu sio kuwa na mali. Wokovu kabisa kabisa sio kuwa na takataka zote za maisha haya. Ndio maana baba zetu walipokuwa navyo, wakati walikuwa hawana, bado waliendelea na Mungu. Sisi leo hii ndio maana ni wepesi sana kumwacha Mungu, kwa sababu tunaamini wokovu umekaa kwenye vitu, wakati wokovu wa Mungu haupo kwenye vitu hivi vinavyoonekana, magari, nini, wachumba. Ndio maana wengi wenu mahali ambapo mnatabiriwa tabiriwa ndio ambako mnakwenda kwenda sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi, wokovu pia haupo kwenye mali, mchumba, mke, sijui nini. Wokovu hauko huko, wokovu kabisa hauko kwenye vitu. Jambo lingine, siumwi nimeokoka. Amna, kuna watu ambao waliumwa waliendelea kuokoka, akina Ayubu waliendelea kuamini kwamba wameokoka. Kwa hiyo kuumwa na kuto kuumwa ni mapenzi ya Mungu tu. Ukiamua kuumwa, akiamua uumwa utaumwa, akiamua ukufe utakufa, akiamua nini utafanyika. Lakini kuto kuumwa haijamaanisha kwamba ndio umeokoka. Kuna vichaa wanaokota makopo barabarani huko siku nyingi sana hawaumwi, lakini wamekaa hivyo kwa sababu ni mapenzi tu ya Mungu kuwalinda. Wokovu ni nini?
Wokovu ni kule kuwa na hofu ya Mungu na hofu ya dhambi. Yaani unakuwa na hofu ya kumkosea Mungu na hofu ya kutenda dhambi. Na hata kama ukitenda dhambi, unakuwa ni mwepesi sana wa kwenda kutubu na kuacha. Naposema kwamba mwepesi sana wa kwenda kutubu, sija kufungulia mlango wa kufanya dhambi sana eti kwa sababu toba ipo. Biblia inasema kwamba je, tufanye dhambi sana eti kwa sababu neema ipo? Biblia inasema kwamba la asha. Ninachotaka hapa kuongea, wokovu ni kuwa na hofu ya Mungu. Hiyo hofu ya Mungu inasababisha kuanzia ndani mwako. Asilimia kubwa ya wanaovaa vizuri, ya wanaoonekana vizuri nje, wengi wao nimegundua kwamba wana hila ndani yao, wana maisha mabaya, machafu, wana chuki, mambo mengi sana yako ndani ya mioyo. Na ni afadhali mara mia uwe wazi kuliko kuwa mnafiki, kuliko kuwa mfarisayo unayejitahidi kuosha nje na ndani ni mchafu. Ninataka tu kuongea hayo kwa ufupi, nikwambie wokovu sio tunachokiita wokovu leo. Kuna watu wanasema wokovu ni kuvaa tu kitambaa. Amna, wokovu hauko tu kwenye kitambaa. Wokovu sio huo. Wokovu kabisa ni unakaa, ni kile kitu ambacho unamuona Mungu, unaona usamani wa Mungu, unaona ile hofu ya kumkosea Mungu na kwenda kinyume naye. Huo ndio wokovu wenyewe. Nitakuja nifafanue klipu hii nikiwa na muda mzuri. Nitafafanua klipu hii kwa upana. Nadhani Mungu atakufundisha kitu fulani kizuri. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.